Umri wake wa miaka 26 angepaswa kuwa amemaliza shahada ya uzamili au walau kuwa na uzoefu kazini. Lakini bado ndo kwanza yuko kidato cha 4 akiwa na ndoto ya kuwa mwanasheria. Neema Lucas alikwama katika mfumo rasmi wa elimu kwa sababu za kiuchumi baada ya wazazi wake kufariki dunia.
Kutokana na ule upinzani wa ndugu sasa kuanza kusema kwamba mbona si watoto wetu wote hawajasoma, kwa nini huyu tumsomeshe? Mwingine anatoa, lakini akitoa hata anatoa nusu. Basi nikaendelea nikaendelea mpaka form 2. Ilipofika form 2 sikuweza kufanya vizuri hata ule mtihani kutokana na yale mawazo.
Alihamia Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya kazi za ndani, lakini shauku yake ilikuwa kuendelea na masomo
Nilifanya kwa mwaka mmoja, yule mama akaniuliza, je, bado na uwezo wa kuendelea na shule? Nikamwambia yes, I can do that.
maalum kwa ajili ya kujiandaa na mitihani ya kidato cha pili, cha 4 na 6, na sasa anauona mwanga wa matumaini mapya na safari yake ya elimu inaendelea. Ni miongoni mwa vijana wengi wanaokwama kuendelea na mfumo rasmi wa elimu na kusaidiwa na vituo vya aina hii.
Tumepewa kibali na taasisi ya elimu ya watu wazima kuweza kuwasaidia hawa vijana, hawa watu ama Watanzania ambao wameachwa na mfumo ule rasmi, na sasa tunawapa fursa mpya hawa wanaopata division 4 na hawa wanaopata 0. Maisha yao yaishie hapo, manake lazima tutafute namna ambavyo tutawarejesha kusogelea ndoto zao, tutawarejesha ili wao waweze kuwa equipped na elimu, na tunatambua pasipo na elimu hatuwezi kujenga taifa ambalo liko na watu imara.
Wengi wa wanafunzi wanaosoma hapa wamepita katika mazingira magumu yaliyowakwamisha kuendelea na mfumo rasmi wa elimu.
Tunafanya juhudi za kuwashauri kuanzia siku ambayo mzazi amekuja. Tunaongea na mtoto, tunaongea na mzazi na tunapanga sessions kwa ajili ya ushauri. Kwanza kufahamu wapi ametoka na kwa nini amefika hapo, lakini pili, mtazamo wake yeye anataka kuwa nani. Lakini kinachochangiwa zaidi ni kujua mazingira ya nyumbani pia. Kwa hiyo kama nyumbani anaye rafiki, anaye kaka pia tunawajumuisha kwenye zoezi la ushauri. Wapo ambao baba amekataa kulipa ada kwa sababu tu mtoto amevuta bangi. Kwa hiyo pia tunafanya pia ushauri kwa baba pia, kwa sababu yule ni mtoto, lazima atake care majukumu yake. Kwa hiyo tunafanya ushauri pia kwa wazazi, wao wawe wa kwanza kuwa na lugha positive kwa mtoto.
Takwimu za Baraza la Mitihani zinaonyesha kuwa wanafunzi 300,000 wanahitimu kidato cha 4 kila mwaka, na kati yao wanaopata daraja la kwanza hadi la tatu hawazidi 80,000. Kundi kubwa huachwa nje ya mfumo rasmi, na hapa ndipo umuhimu wa vituo kama British School unapokuwa na maana.
Wanafunzi ambao walikuja kutafuta credit, wanafunzi ambao walijiunga na sisi either kutokea QT ama walikuwa wana risiti kwa namna yote ile, basi tumeweza kuwasaidia. Wengine wamejiunga katika vyuo mbalimbali vya ufundi na vya taaluma mbalimbali, lakini wengine tunao kabisa tunajivunia wameweza kujiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na vyuo vingine. Hawa wametoka ambao wengine tuliwapokea wakiwa hawana maksi wezeshi za kujiunga na kidato cha 5 ama 6. Hawa tuliwapokea pengine walikuwa hawana maksi kabisa za kuweza wao kuweza kutambulika na chuo chochote katika kuwapokea.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, British itanisaidia kutimiza malengo yangu kutokana na yale mazingira mazuri kwa ajili ya kujisomea, walimu wanavyofundisha, kwa kweli wanafundisha vizuri sana. Ninaamini na mimi nikitia mkazo katika kusoma nitafika mbali.
Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegea.